Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Tukiwa tupo katika mwendelezo wa majambo yetu haya, majambo ya kuangalia kaukabu. Kaukabu hizi tumezungumza sana kuhusu kaukabu, kwamba kujua namna ya kuziendea hajati mbalimbali, lakini pia hii itakusaidia kujua namna ya kufanya haja zako, sio tu kama tunavyojua sisi kwamba elimu hii mpaka mtu awe mganga. Hapana, sio lazima uwe mganga. Hata wewe kama wewe tu unapokuwa unaendea majambo yako yale, kama unamdai mtu kazi zako mbalimbali, basi kule kujua tu haya masaa kutakusaidia. Sio tu unakwenda katika haja zako, unakwenda tu kugonga katika milango ya watu wakubwa, utakuja kusumbuka, alafu inakuwa hakuna faida ambayo unaipata. Lakini kama ukijua vitu kama hivi walau kwa uchache, basi vinakusaidia. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, tukienda katika jambo letu hili na saa ambayo tuko nayo hapa tukielezea ni saa ya Shamsi. Tutakuwa tukielezea Shamsi. Shamsi Kiswahili tunaandika hivi Shamsi. Tushaeleza sana kuhusu Shamsi kwamba hii Shamsi siku yake hii ni Jumapili. Siku yake hii ni Jumapili. Sasa hapa tunakwenda kuangalia mambo ambayo yananasibikiana na siku hii ya Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 12. Haja gani uzifuatilie katika siku hii ya Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 12? Haja gani ambazo utakazofuatilia katika siku hii ya Jumapili ambao ni siku ya Shamsi? Siku ya Shamsi, siku ambayo buruji yake ni Asadi, siku ambayo ni siku ya Jumapili, kaukabu yake ni Shamsi. Anasema twende moja kwa moja. Wasaatu alula min yawm alahadi jariyatun liqada'i alhaja, saa ya kwanza katika siku ya Jumapili ni nzuri kwa ajili ya kukidhi haja. Kwa hiyo saa ya kwanza kwenye moja tutaandika kwanza kukidhi haja. Hii ni nzuri kwa ajili ya kukidhi haja. Kama una haja yako utakuifuatilia haja ya mambo mazuri, liqadai lhajati, kukidhi haja. Al-asfari, safari, hizo haja zenyewe hizo inawezekana ikawa ni haja ya safari, unafuatilia haja ambayo inahusu safari, taka kusafiri pale, basi unaanzia hapa. Wa dhafri al-a'dai, lakini pia na kuwashinda maadui wale, taka kuwatenza nguvu, kuwashinda maadui katika saa hii, kukidhi haja, lakini pia na kuwashinda maadui. Wasaatu thaniyati minhu jayatun mubarakun liman yatlubu nisaa. Saa ya pili ni kwa yule ambaye Hii ni nzuri na ni baraka kwa yule ambaye anataka mambo ya wanawake. Kama mtu anafuatilia masuala ya nikah, masuala ya ndoa, masuala ya kupeleka posa, basi katika saa ya pili, ambao tukiangalia katika jedwali letu hapa, nahar ahari, mchana wa siku ya Jumapili, ambao saa ya kwanza hapa ilikuwa ni shamsi yenyewe. Saa ya pili, saa ya kwanza ilikuwa ni shamsi, ambao tumeambiwa hii ni kwa ajili ya kukidhi haja. Saa ya pili ni zuhura, ambao saa hii tunaambiwa kwamba ni kwa ajili ya yule mtu ambaye anafuatilia haja ambazo haja hizo zinahusiana na masuala ya wanawake, kwa maana masuala ya ndoa yanaingia hapa, ndoa, au mtu ambaye anafuatilia masuala ya wanawake, au mtu ambaye anafuatilia kwenda kupeleka posa. Kama itakuwa ndo umeagizwa uandae swala la posa au ndo upeleke, basi ukianzia katika saa zuhura, ambao ni saa ya pili katika siku ya Jumapili, ile saa ya pili ile itakuwa ni nzuri sana, hautofeli, utafanikiwa. Saa ya tatu ni nini? Wasaatu thalithatu wasaatu thalithatu minhu jailatun liaqdi al-alsuni al-muluki wal akabiri nnas. Hii ni nzuri kwa ajili ya kufunga ndimi za wakubwa, wale wakubwa wale akabiri nas, wakubwa na almuluki wale. Kazi yoyote ambayo itahusiana na kufunga ndimi, basi katika saa ya tatu, ambayo hapa tukiangalia katika jedwali letu, saa ya tatu amekaa nani? Amekaa kaukabu ya Ataridi. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kufunga ndimi za wakubwa, kazi ambayo inahusiana na kuwafunga ndimi wakubwa na kuwatenza nguvu, kutenza nguvu na kutafuta ushindi wa kila kitu. Saa ya nne kwenye jedwali nani amekaa? Amekaa Kamari. Hapa tunaambiwa wasaatu rabi'atu likulli shay'in turiduhu, kila kitu kizuri ambacho unakitaka katika masuala ya kuuza, kununua, itaingia kwa masuala ya kuuza na kununua na kila kitu kizuri ambacho unakitaka hapa, masuala ya kutoa na kupokea, yote yanafaa katika saa hii ambayo ni saa ya nne katika siku ya Jumapili, ambayo hapo anakuwa amekaa Kamari. Ama tukiendelea katika saa ya tano katika siku hiyo Jumapili, saa ya tano tukiangalia kwenye jedwali letu hapa, amekaa Zohali. Kwenye siku hiyo Jumapili saa ya tano amekaa Zohali. Hii inakuwa sio nzuri, inakuwa sio nzuri, ambao naambiwa katika saa hii ya tano hapa nakwambia hifadhi ulimi, hifadhi ulimi, hifadhi ulimi, usiwaambie, usije ukatafuta ugomvi na mtu. Hifadhi ulimi wako, usisafiri katika saa hiyo, kwa maana usianze safari, safari usianze, na wala usikutane na adui, na wala usikutane na adui, na wala usifunge ndoa katika saa hii, Vitu hivi havifai katika saa hii. Usikutane na adui na wala usifunge ndoa katika saa hii. Hifadhi ulimi wako na wala usimuite jina mtoto ambaye amezaliwa saa hii ya tano, saati alkhamis min yawm al-ahadi, ambayo hapa inakuwa amekaa zohari, amekaa zohari yenyewe sio nzuri, ambayo hapa inakuwa hapa tukisema tuangalie hapa shamsi ya kwanza, ya pili kamari, shamsi ya pili inakuwa atwaridi, ya tatu inakuwa shamsi, ya pili inakuwa ni zuhura, ya pili inakuwa ni zuhura, tatu inakuwa ndio atwaridi, nne inakuwa ndio kamari, tano inakuwa ndio zuhari. Kwa hiyo inshallah tumezichambua hapo zote hizi na vipi matumizi yake. Inshallah tumeelezea saa tano hizo. Katika somo lijalo tutaendelea na saa zilizobakia.